Ndugu wanahabari, ninayezungumza hapa naitwa Mwalimu Samueli Daudi Malecela. Mimi ndiye mwenyekiti wa Chama cha Walimu mkoa wa Dodoma, mkoa ambao ni makao makuu ya nchi, serikali na ni makao makuu ya Chama cha Walimu. Kwanza ndugu wanahabari, sisi kama walimu wa mkoa wa Dodoma na kama viongozi wa mkoa wa Dodoma tunatoa shukrani zetu za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kwanza kwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pili kwa kuwapandisha madaraja walimu wengi sana, watumishi kwa ujumla, hasa walimu wakiwa wengi sana kwa mwaka jana 2021. Lakini pia tunatoa shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kulipa madai mbalimbali ya walimu yakiwepo mapunjo ya mishahara. Kipekee sana tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa ujenzi wa vyumba vya madarasa nchi nzima. Sisi kama walimu mkoa wa Dodoma tunaamini motisha ya awali kabisa ni mazingira rafiki ya kufanyia kazi, na hivyo ujenzi wa vyumba vya madarasa nchi nzima umepunguza msongamano madarasani, lakini pia umetengeneza mazingira rafiki ya walimu kufanya kazi kwa maana ya kufundisha na wanafunzi kujifunzia. Tunayo kila sababu ya kumpongeza sana Mheshimiwa Rais pamoja na wanaomsaidia kwa kuendeleza mji wa Dodoma ambayo ndio makao makuu ya chama, kwa maana ya chama ambayo ni makao makuu ya nchi, serikali na sisi chama cha walimu. Tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais. Sisi kama viongozi wa chama mkoa wa Dodoma tutaendelea kumpa ushirikiano Mheshimiwa Rais na tutaendelea kushirikiana na serikali yake katika kutengeneza mazingira rafiki ya walimu kufundisha. Toe wito kwetu sasa, shule zimefunguliwa. Kwa hivyo niwaombe walimu turudi kazini, tukaendelee kuchapa kazi kama sehemu muhimu ya kutengeneza uhalali wa viongozi wa chama kudai haki na maslahi yao. Sisi kama chama cha walimu kauli mbiu yetu huwa ni wajibu na haki. Na kwa maana hiyo bila kutimiza wajibu hauwezi kupata haki. Kwa hiyo tunawaomba sana walimu waendelee kutimiza wajibu wao, warudi makazini kwa ajili ya kuchapa kazi kimwili na kisaikolojia.
Nianze kwa kumpongeza kwanza Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu kwa kazi kubwa anayoifanya, mama jemedari, mama anayetosha kwenye kiti chake, lakini mama anayewakilisha wanawake wote wa Tanzania katika kuleta maendeleo katika nchi yetu. Nimpongeze sana kuhusiana na swala la madarasa. Kimsingi tulikuwa tuna madarasa mengi, lakini sasa hivi tatizo kubwa la madarasa limepungua karibu kwa wilaya zote na kwa shule zote nchini Tanzania. Na kila tunapopita wananchi wamekuwa wakifurahia, wakimshangilia mama, lakini wakimwombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu aendelee kumlinda ili aendelee kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Niwapongeze viongozi wote ambao wameshiriki kwa zoezi zima la kusimamia na kuhakikisha kwamba tunapata madarasa ya kutosha lakini yenye ubora. Ni kwa muda mfupi, lakini wameonyesha juhudi kubwa na wameonyesha uzalendo mkubwa. Sisi Chama cha Walimu tunaunga mkono jitihada zote zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu za kuleta maendeleo katika nchi yetu. Na sisi viongozi wa Dodoma na hasa wakina mama tunamuunga mkono sana kwa dhati ya moyo, na tunaendelea kumwombea Mungu aendelee kumlinda, aendelee na kazi zake vizuri.
Na kama wenzangu walivyoanza kwa kumshukuru sana sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na mimi niongezee shukrani zangu hapo, sababu katika kipindi chake kifupi toka alipoingia madarakani kazi kubwa anayoifanya inaonekana. Tumekaa kwa kipindi kirefu, mnafahamu, hatukupanda madaraja, lakini mama alivyoingia madarakani haraka sana aliboresha maslahi ya watumishi wote, na katika kipengele kikubwa ambacho kilikuwa kinaliliwa na watumishi sana ni kipengele cha kupanda madaraja. Takriban wengine tulisimama miaka 6, miaka 7 na wengine 5. Lakini mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyoingia, akaona kuna umuhimu huo, na zaidi ya watumishi zaidi ya 150,000 kwenda 200,000 walipanda madaraja mwaka 2021. Na tunategemea tena kwa mwaka huu ataendelea kuboresha maslahi ya watumishi. Na huo ndio wajibu mkubwa wa vyama vya wafanyakazi, kushirikiana bega kwa bega na serikali katika kuikumbusha wajibu wake ambao inatakiwa kuutimiza kwa watumishi. Lakini kuna jambo la pili ambalo wenzangu wameliongelea, ujenzi wa madarasa. Katika kipindi chote ambacho mimi nimekuwa mwanafunzi katika nchi na baadaye kuja kuwa mtumishi wa umma, sijawahi kukutana na madarasa mazuri sana huko mashuleni kama haya ambayo yamejengwa safari hii. Ni madarasa mazuri sana na yenye viwango. Kumekuwepo na ujenzi wa madarasa katika awamu zote, lakini hemu watu wajipe muda wa kwenda kutembelea huko, waone madarasa yaliyojengwa safari hii, viwango vyake na muonekano wake. Hata vijijini watu wanatoka kwenye majumba yao humo vijijini kwenda kupigia picha kwenye haya madarasa yaliyojengwa Mama Samia Suluhu Hassan. Zaidi ya madarasa 15,000 yamejengwa nchi nzima. Kwa hiyo kwa juhudi hizo anazoendelea nazo Mheshimiwa Rais, tunakuwa na matumaini kwamba hata huko mbele tunakoenda kuna vitu vingi vizuri vinaendelea kuja kupitia rais wetu ambaye tunaye. Kwa hiyo mimi binafsi nitoe pongezi kubwa sana na nimtie moyo Mheshimiwa Rais aendelee kuchapa kazi, na sisi kama viongozi wa chama cha walimu, viongozi wa walimu, tuko bega kwa bega pamoja naye na tunamuunga mkono katika juhudi zake, ambazo juhudi hizo ndo zitawezesha pia kuboresha maslahi ya watumishi hasa katika kada hii ya elimu ambayo sisi pia ndio viongozi wake na tunashirikiana kwa kiwango kikubwa sana na Mheshimiwa Rais.